Okay bana, leo tunaanzia kwenye hii familia. Hii familia ilikuwa inapanga namna ya kumtorosha hapo Yavuzi alipo ili asiweze kuzua balaa, huku Yusufu akitoa wazo jinsi ya kufanya, ila bwana mkubwa Jivi akamwambia, sikizeni, hilo swala la Yavuzi niacheni mwenyewe, tutalimaliza usiku huu wa leo. Kila kitu naahidi kitakuwa sana, nampeleka sehemu ambako hatuweza kurudi. Sasa huku Hashim bana alikuwa anajisifia mbele ya mamake, nilimchukua Yavuzi nikampiga ti ti kwa dada, nikamchukua nikamdodosha chini, anasifia sifia ili mradi tu wasahau kuhusiana na mada ya Yavuzi, kwamba kuna muda nikamnyanyua kaambia nisamee nisamee, nikamchukua siku mbili kwanza, yani anajitetea tetea kujisifia sifia kwingi, ila wale wote wakawa wanamsikiza tu anachongea Yavuzi. Ila ghafla ilisikika sauti ya Jevit akiitwa kwa nguvu sana, huku naka Yavuzi bana alikuwa anajua ni sauti ya mamake, alikuwa ni mamake na Yavuzi huku nje alikuwa anapiga kelele, ila yule Hashim akamwambia sikize, niacheni mimi naenda kudili naye mwenyewe. Sasa huku mtu huyu mwanamke ni nani? Jevit, Jevit! Huyu mama anaitwa kwa nguvu, anambia nini shida? Kuna jambo gani? Nini kimekuleta hapa? Akamwambia unasema, anambia sikiza, namtaka mwanangu. Mwanangu akamwambia hayupo hapa. Kwani huyu mchambia, kwani mtoto wake ni nani? Akamwambia hakuna uongo wote, mwanao hayupo hapa. Jua hilo, alikuja hapa anakapaa anachostahili na kisha akaondoka. Hatujamuona mwanao, hatujaona chochote kuhusu huyu. Hashim akamwambia sikiza, hicho kitoto chako unachokitafuta hakipo hapa. Haya mama, nakuomba uondoke. Sasa mama akasimama mbele ya watu akamwambia majirani, nataka kusema hivi, huku mwanae Yavuzi akaita mama mama, ila mtoto Yavuzi hawezi kutoa sauti. Akasema sikiza, kwa aliyeona aliyesikia ni wapi alipo mwanangu, aje niambie, nina zawadi ya kilo 1 ya dhahabu. Kitendo kile kiliwafanya watu wengi washangae, dhahabu dhahabu. Huyu Hashim bado kidogo tu amkane kaka, akamwambia sikilizeni, kwa aliyeona au kusikia aje ampe mama taarifa mapema sana. Akamwambia sasa mama, mwanao yupo hapa, haya unaweza kaondoka na hutaweza kuingia humu ndani kushika familia yangu au kutia unyayo wako hapa ndani. Huyu bibi akamwambia sikiza, najua jinsi ya kufanya huo mlango ufunguke, haina haja kutumia mimi nguvu nyingi, umeelewa? Sasa kwa upande wa pili, Aziza alikuwa ni muda wa kula, ila alikuwa na mawazo sana sana sana. Sasa mama mkwe akaanza kumtolea vidongo dongo fulani, yani unafiki unafiki fulani, kitendo kile kilimkwaza sana. Ila bwana mkubwa huyu Devran akamzuia, akamwambia sikiza, kuwa mpole. Ila mwisho wa siku bibi Aziza akamjibu kwa ustadi mkubwa tu. Ila mwisho wa siku bwana Devran akamtetea, akamwambia Azizi wangu yuko vizuri sana, ni smart. Akamwambia sikiza, tutaona hivi karibuni kama unajua kupika ama hamna kitu, ila nataka nikufundishe jinsi ya kusahau ndugu zako. Sasa huyu bibi akampigia Devran amlete Azize nyumbani kwao. Sasa hicho kitendo bana kilimkwaza sana, mama anamwambia sipendi tabia huyu Azize kwenda kila mara kuitwa kwa ndugu zake. Kwani kuna shida gani? Anataka nimfundishe jinsi ya kuwasahau au ndugu zake.